Daily Nation wanasema cash, crypto deals and four murders. Wanaangazia kitendawili cha vijana wanne waliopatikana wamewawa na mili yao kutupwa huko Kijabe Forest. Wao nani? Moses Nyachae's body found in Kijabe Forest. Elijah Omeka's mutilated body was found in Kijabe Forest. Fred Obare's remains were dumped in Magadi. Frank Obegi's body was recovered in Kijabe Forest. Swali likawa, hawa walifanyani? Walikosea nani ambaye alihakikisha kwamba wamewawa katika hali ya kinyama? Soma upate kujua hawa vijana miili yao ilipatikana. Ukurasa ni wa 10 gazeti la Daily Nation. Wameandika four best friends who disappeared mysteriously before the mutilated bodies were found dumped in Kijabe Forest and in Magadi. Inasemekana walikuwa wanaishi maisha ya juu, walikuwa wanapiga sherehe kweli kweli. Waliowajua wanasema walikosea nani? Kwenye gazeti hili la Daily Nation kuna taarifa ambazo nazichukua. Tafadhali, unaambiwa no more ugali sosa, kwani bei ya unga imepanda. Usisumbue watu kwenye mkahawa, kwenye kioski kwamba ongeza ugali sosa, bei ya unga imepanda. Gazeti la Daily Nation linaangazia haya kwa undani, gharama ya maisha ikiendelea kupanda tena zaidi. Namalizia kwa taarifa ambazo tutazipata kwenye ukurasa wa 5, ambapo naibu wa rais kwenye ziara zake kampeni za 2022 anasemaje? I will deport Chinese traders, Ruto pledges. Lakini ni akina nani ambaye anasema atawasafirisha? Naibu wa rais anasema ikiwa atapata uongozi, hakuna mchina ambaye atapatikana Kenya hii na kioski ya kuuza mandazi na madodo. Anasema akipewa urais itakuwaje mchina apatikana anachoma mahindi? Yaani kama kuna kazi ndogo ndogo na biashara ndogo ndogo ambayo Wakenya wanaweza wakafanya, anauliza mbona raia wa kigeni wafanye kuuza kahawa, mandazi, kuchoma mayai? Anasema hii ikiwa tunataka kuinua Wakenya kiuchumi, wacha tuchome mahindi wenyewe, wacha madodo, chapati tukarange wenyewe.
Asante. Gazeti la The Standard lasemaje? What awaits next president? Gazeti limeangalia la The Standard likasema, unajua kwamba yule rais ambaye ataingia katika uongozi wa taifa hili atakuna kichwa sana, ana kibarua kigumu sana. Kumbuka sasa hivi tuna uwezo wa kukopa hadi shilingi trilioni 10. Bunge la Senate liliwezesha hilo, liliruhusu hilo. Kwa hiyo unaambiwa kulingana na gazeti hili kwamba yule rais ambaye ataingia ajue kwamba anakuja kukabiliana na wakati mgumu sana sana sana, huku maisha yakizidi, gharama ya maisha ikizidi kupanda juu, Wakenya wakizidi kuumia, pesa hakuna, na kuna uwezekano mkubwa kwamba atakayeingia katika uongozi wa taifa hili yeye naye atazidi kukopa. Kama unafikiria kwamba ati tunahitaji rais ambaye akija hatakopa, instead atalipa haya madeni, gazeti la The Standard linakwambia atakayekuja atakopa hata zaidi. Atakopa sana. Ukurasa wa 9. Twende hadi ukurasa wa 7. Kuna taarifa ambazo nimeziona ni muhimu. Sikia. Kenyans urged to embrace yoga treatment. Hili swala la yoga hili mlikuwa mmelizoea kwamba ni la uzunguni. Tunaambiwa kwamba tukijifunza funza hili swala la yoga basi kuna maradhi mengi tu ambayo tutaepuka. Kuna maradhi mengi tu ambayo tutaepuka. Incorporating yoga can help in achieving Kenya's universal health goals, expert says. Wataalamu wanasema tujifunze masuala ya yoga katika nyumba zetu, kule shuleni, kwa PE, viwanjani. Itasaidia sana kwenye masuala ya afya. Tutaboresha afya yetu sana iwapo tutajifunza hili swala la yoga. Ukurasa wa 9, wa 3. Stun gun torches sold openly amid fears owners do not have permit. Sasa unaambiwa kwamba huu ni mwamko mpya. Kuna hivi vitu ambavyo vinaitwa stun guns hivi na vinauzwa ovyo, ilhali kisheria anayemiliki stun gun yoyote anapaswa kuwa ameidhinishwa na serikali. Manake unaambiwa sasa ukienda katika mitaa ya mabanda, hizi stun guns zinatumika ovyo kuwaibia Wakenya. Unakuta ati hizi stun gun mtu akija nayo alafu sijui akushuta ama tuite fanyeje sasa, afanyeje ati?
Hii stun gun anakufanyia nini sasa? Vup. Akija akufanyie vum, unachanganyikiwa, unaanguka chini na utapoteza ufahamu kwa dakika kama 15. Pale umeibiwa kila kitu. On a serious note, unaambiwa lazima serikali iingilie kati kudhibiti uuzaji wa stun gun, na unaambiwa zinauzwa hapa Uhuru Highway sana sana, na wanazificha, wanauza, wanazificha kama tochi. Kwa hiyo wewe ukienda kununua unajua kwamba unanunua nini, lakini anayepita kama hajui atadhani kwamba huyu hoka mchuzi anauza tochi, kumbe si tochi, ni stun gun. Unaambiwa sasa hii inahatarisha maisha ya Wakenya, manake Wakenya wengi wataibiwa. Ukifanyiwa dush nayo unapoteza ufahamu kwa dakika kama 15 hivi. Unaogofya. Gazeti la Taifa Leo lasemaje? Za kwa jina la Mungu. Akina nani? Wanasiasa. Wajiuza kwa jina la Mungu kivipi? Jisomee mwenyewe. Utamu wa Taifa Leo ni ukurasa wa 9. Waliopeleka posa kwa pikipiki wafukuzwa na wazazi wa dem. Walikuja na pikipiki,
Uwezo wao unafika hapo kwa boda.
wazazi wakasema hapana, mungekodisha hata kagari.
Walibeba kila kitu kwa boda, hata ng'ombe. Na ama hawakuenda na ng'ombe. Unajua kuna vitu unaweza beba kwa boda.
Wazazi wakasema hapana,
Unaweza beba rumeme hivi.
hata kama tunataka rumeme ni nini,
Wewe
hata kama tunataka kuwaelewa, lakini mungekodisha kagari hata kidogo, hata ka pick up mungekakodi, hata ka Probox.
Ka pick up. Lakini kwa potopote mmeleta mali, simrudi tu.
Wakakatazwa. Wakakatazwa.